Umri wa makamu kutoka Kiomo, kaunti ya Kitui, ameponea kifo baada ya wananchi wenye ghadhabu kuvamia duka lake kutokana na kutajwa kwake kuhusika na kifo cha mvulana mmoja wa miaka 21 aliyeuawa mwaka jana na kutupwa kwa kidimbwi cha maji. Aidha, maafisa wa polisi walifika mapema kumwokoa Mwikali Kilonzi kutokana na masaibu ya wananchi waliojaa hamaki.
Na leo nilikuwa katika baraza ya DCC wa Mwingi ambayo ilikuwa imeitwa mahali inaitwa Kiomo, ambapo walikuwa anazungumzia mtoto mwenye aliuawa anaitwa Mutuku ambaye alikufa, aliuawa mwezi wa Disemba last year, na kutoka wakati ule community ama wananchi wakangojea waone kama kuna kitendo kitafanyika kutoka upande wa polisi, kukakosekana. Ndio walianza kuambia chief kujaribu kwa ofisi ya chief na ofisi zile zingine kuona ya kwamba wenye wamefanya kile kitendo wamechukuliwa hatua.
Mimi nilisikia kuna baraza Kiomo, na hiyo baraza sikujua ni ya nini. Nimekuja kuelezwa baadaye kuna watu youth imekuja ku group up hapa kwa Munyanzu, imetoka Kiomo, wanatafuta bibi yangu. Wanasema bibi yangu na ndugu yake ndio waliua mtoto yake, mtoto ya ndugu yake anaitwa Aaron Mutuku. So wakakuja hapa, wamekuja wametafuta yeye, wamevunja mlango wa nyumba, wameharibu kila kitu yote, na wamefunja na akatoka, na wamemuumiza, amepigwa na mawe kichwa, damu inatiririka, she is extensively damaged, anatakana kwenda hospitali. So mimi ni plea yangu serikali iangalie, because I don't see how person kama ndugu yako na baba yako na dada yako mnaweza kuko yani mnaweza kukubaliana muue mtoto. That is very not very important and not very serious and not very